قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول عقولا، بالذكر بالآيات نبلغ سؤلنا نغدو.
Naam, ni kawaida ya maruwat kukuta huyu hapa kajeruhiwa, halafu rawi huyo huyo kawathikishwa na wengine. Hili ni suala la kawaida fi ilm aljarh wa ta'dil, si kitu kigeni. Sasa pia hapa katika hii riwaya tuna riwaya ya kutaja maratib thawab qatl alwazakh. Tuna rawi anaitwa Suhail bin Abi Salih Dhakwan As-Samman. Huyu ikhtalafa fihi ahlu aljarh wa ta'dil, wamekhtalifiana katika kumpa hukumu, wengine wamemwathikisha na wengine wamemjeruhi. Sasa ala kulli hal, haina maana kila rawi ambaye anatokea au anatokezewa na hali kama hii basi hadithi zake zote zirejeshwe, kila wahasha. Lakini kuna hadithi nyingine itabidi zirejeshwe. Sasa kabla ya kufika huko, kwanza tumtizame huyu rawi. Huyu rawi Ibn Ma'in kasema laisa hadithuhu bihujja, hadithi yake si hoja, hadithi yake si hoja. Pahala pengine huyu huyu Yahya bin Ma'in ambaye wanamuita Imamu al-Jarh wa Ta'dil anasema dhaifun, kwamba huyu ni dhaifu. Lakini mara nyingine pia anasema laisa bidhak, hayuko huko hasa katika mambo haya, kwa maana si wa kutegemewa. Sawa. Na hadithi iliyotaja maratib al-ajr kwamba man qatala alwazgha fi awwal dharba falahu kadha wa kadha hasana, waman qatalahu fi ad-darbati ath-thaniya au man qatalaha fi ad-darbati ath-thaniya falahu kadha wa kadha hasana. Hadithi ipo hiyo. Hadithi ni katika hadithi ambazo yeye huyu Suhail kazipokea na kaipokea sa al-Imam Muslim kupitia kwa Abi Huraira akisema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kasema man qatala wazaghatan fi awwal dharba falahu kadha wa kadha hasana. Katika riwaya nyingine imekuja falahu mi'atu hasana, basi atakuwa na ujira wa thawabu ngapi? Mi'atun hasana. Wa man qatalaha fi dharbati thaniya, na atakayemuua kwa pigo la pili, falahu kadha wa kadha hasana, atakuwa na ujira kadha. Liduni alula, chini ya ujira wa dharba ya kwanza. Wa in qatalaha fi dharbati thalitha, na akimuua katika dharba ya tatu, falahu kadha wa kadha hasana, atakuwa na ujira kadha wa kadha. Liduni athania, ni chini ya ujira wa ile daraja ya pili. Naam. Pia huyo hadithi hii imepitia kwake huyu Suhail bin Abi Salih As-Samman. Pia Yahya bin Ma'in anaendelea kusema kupitia wanahadithi wenzake sasa, lam yazal ashabu alhadith, hawakuacha wanahadithi, yattaquna hadithahu, kuwa wanajikinga na kujiepusha na hadithi ya bwana huyu. Naona mambo hayo. Si hivyo tu, tuna Abu Hatim Ar-Razi, yeye anasemaje kuhusu Suhail bin Abi Salih? Anasema yuktabu hadithuhu wala yuhtaju bihi, hadithi yake au hadithi zake zinaandikwa wala hazitolei hoja au hatolei hoja yeye. Naona ahli jarh wa ta'dil wanavyomnakish bwana huyu. Imam al-Hakim yeye kasema nini?
Rawa lahu Muslimun kathira, Muslim kapokea hadithi zake nyingi, wa aktharuha fi shawahid, lakini nyingi ni katika shawahid. Amma al-Hafidh Ibn Hajar fi at-Taqrib anasema saduqun, anasema kweli huyu mtu, taghayyara hifdhuhu bi ukhra au bi ukhra, wengine anasema bi akhirihi, kwamba ni mkweli lakini hifadhi yake mwisho wa maishani mwake iligeuka. Sasa ndugu Waislamu, nikufahamisheni kitu. Nimetangulia kusema mtu katika hali kama hii huku kawathikishwa, hata tukichukua hadithi zake au zikitolewa hoja, basi hadithi ambayo itakuwa ina walakin halafu ikapitia kwa mtu kama huyu, basi mimbabi al-aula an yuradda hadithuhu hadha, ni vizuri zaidi hadithi yake ya namna hii irejeshwe. Sasa hadithi inaonyesha kwamba hapa pana kitu, hapa pana kitu, na rawi wenyewe aliyopokea anaonekana kwamba kapita katika mambo hali yake mbele ya wenye kujeruhi na kuadilisha hawakumtizama kwa jicho vizuri, kwa jicho zuri. Basi hadithi yake kama hii ni aula kuachwa, hasa kwa vile tukizingatia pia Dhahabi katika Siyar A'lami Nubala juzuu ya 5 ukurasa wa 460 kasema, wa min gharaibi Suhail, na katika hadithi zilizokuwa ni gharib za Suhail, an abihi an Abi Huraira, kutoka kwa baba yake, kutoka kwa Abi Huraira. Basi moja ya hizo ni hadithi man qatala wazaghan fi awwal dharba, ni ile hadithi ya mwenye kuua mjusi kafir kwa pigo la kwanza. Naona mambo hayo jamani. Tena maneno kama haya kayaripiti Adh-Dhahabi katika kitabu chake kinachoitwa Mizan al-I'tidal, Mizan al-I'tidal. Na niashirie kitu chengine hapa kwamba unakuta huyu mdudu wenyewe, niashirie kitu chengine afwan, kwamba watu wa hadith, ilmu mustalah al-hadith, wana ishara, wana signs, signals zao, wakizikuta katika hadithi, basi hadithi inaanza kutiliwa mashaka. Moja ni ipi? Hapa nitaje moja. Hii kuoneshwa kuna ujira mkubwa kwa kitu kidogo. Na hapa pia katika hadithi hii jambo hilo tunalikuta kivipi? Naam, mdudu wenyewe dhaifu, jus kafir, anaishi na watu katika majumba, hatujasikia habari za kwamba kaingiza sumu katika chakula, watu wakachukua hadhar, watu wakapata taharuki wakimuona mdudu huyu. La, watu wakubwa kwa wadogo wanapita, hawana habari naye. Na ikiwa atakuwa na habari naye, basi ni athari ya hadithi kama hizi bas. Lakini wanaishi nao katika majumba leil nahar, usiku na mchana. Halafu ukute kwamba imekuja hadithi ya kukamia, ukiwahi pigo la kwanza ujira 100 katika mema, la pili inapungua kidogo, la tatu kama kwamba huyu mdudu ana taharuki kubwa sana. Hali ya kuwa kuna midudu mikubwa na mibaya zaidi, na haikuja papatu papatu hii ya kwamba pigo la kwanza, pigo la pili, yani ujitutumua wewe umwahi. Na haya watu wakiyafanya walivyokuwa hawajui, wanataka kufuata sunna, wanajua ndo sunna tu, anajikakamua kwa mdudu hata mbio zake hazina kurupushani yoyote. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tufahamu kwamba sio kile kinachotangazwa kwamba ni sunna na kimepita katika hadithi basi ni kweli ni sunna. Ufahamu saa nyingine unakwenda kombo, na hatutakiwi tuchupe mipaka katika kuwatukuza watu fulani. Hadithi kaipokea Muslim, na ukirejesha hadithi ushakuwa kafir au ushakuwa mtu mbaya au unapingana na sunna au wewe ndio unarudi sunna. Kila wahasha bwana. Bukhari, Muslim wote ni bashar.
Na mambo kama haya ndio hupelekea kuhuishwa sunna za ajabu ajabu. Utakuja kukuta kuna riwaya kutaja kwamba kuna riwaya ya kusema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kasema mtu mwenye kufanya, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam afwan, kakidhi haja ndogo usimama. Wakatokeza watu wakasema, sasa sisi hadithi hatuikubali, haiendani na maadili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hasa kuna na mambo mengine yamejitokeza kwamba eti akamweka mtu nyuma yake, sawa. Katika hali kama hii mtu anajistiri, akamweka nyuma mtu yake. Sasa akatoka watu, kuna mji unaitwa Hara katika miji ya Kiislamu, ilikuwa wao kila mwaka wanatoka huo mji watu na mashekhe na maulama wanaenda nje ya mji fi sahra kukidhi haja usimama. Unaona sunna hiyo? Sunna hiyo watu wanahuisha sunna sasa. Halafu wengine wakataja katika vitabu imetajwa kwamba ni sunna ukikidhi hiyo haja ndogo, mtanisamehe, uweke mtu nyuma yako. Haya mambo yanatajwa katika vitabu vya dini bwana, yanatajwa katika vitabu vya dini. Sasa tusipoyabainisha, ndugu Waislamu, tutakuja kuwa ni kichekesho mbele wasiokuwa Waislamu. Uislamu utakuwa hauwezekani kuwakilishwa vizuri, ukaonekana ni dini ya kufuata, itaonekana hii ni dini ya vichekesho, ni dini ya ajabu ajabu, yale ambayo wanayakuta katika dini zao ambazo sio sahihi, sasa wanakuja kukuta mengine vichekesho zaidi. Kwa hivyo ni lazima tuwakilishe Uislamu na kuifahamu sunna kama vile ilivyokusudiwa. Tusije tu tukaburunga burunga na kwa hamasa kwamba tunafuata sunna, na fulani yule ambaye anapinga kitu kama hicho akaambiwa yeye eti ndiyo anapinga sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu Waislamu, kuna kijana mmoja, mhadhiri mmoja ambaye nimewahi kumsikia anazungumzia ili suala na kutoa muhadhara na darsa na sunna na mikuki kuwekwa katika nyumba au Bibi Aisha aliweka. Ala kulli hal, sisi tunabakia na msimamo wetu kwamba mdudu, mnyama yoyote ambaye ana madhara, basi huyo kuuliwa inajuzu, na wakati mwingine inaweza kuwa ni wajibu hasa. Naam, awe mende, awe tandu, awe nyoka, awe nge, awe mjuskafir, awe karakaka, awe mwingine yoyote, hata ng'ombe, tumetangulia kusema. Naam, sasa mkuta anatoa muhadhara halafu anawalaumu masufi kwamba anasema masufi wanapenda kutoa kile kisa cha Nabii Ibrahim alayhi salam alivyotupwa katika moto, alijiwa na malaika akamwambia unataka chochote kwa Mola wako? Na yeye akasema ilmuhu bihali yughni ani sual, au kama alivyo inavyotajwa kwamba kasema, manake na hilo pia halikusihi. Sawa? Kwamba elimu yake Allah kunijua mimi hali nilionayo, basi natosheleza hata nisimuombe. Alafu akawalaumu masufi kwamba hawa hawajui habari za mitume, mitume imeomba dua, imefanya nini. Kwa hivyo mimi na muafiki katika hilo, lakini pia nataka na yeye atie akilini kuwafahamu heshima ya mitume, daraja ya mitume. Kwa kweli wanaweza kufanya sunna kama hizi za kusimama kukidhi haja, wakaeka watu nyuma ya migongo yao chini ya visigino, hali ya kuwa katika sifa yake imekuja akitaka kukidhi haja anakwenda mbali. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na kila bid'a, atuepushe na ufahamu mbaya wa dini yake, atufahamishe, atupe elimu. Wale wote walio katika bid'a Allah warejeshe katika mstari, atuongeze nuru ya ilmu na ufahamu ulioko sahihi, atuongoe fi dunya wa fil akhirah, na atuwe ni sababu ya kuwaongoa wengine. Innahu ala dhalika qadir, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
بالآيات نبلغ سؤلنا، نغدو مع القرآن أقوم قيلا، هدي من الرحمن ظل وارف، يحيي الوجود لكي يعود جميلا.